Angalia kamera.
Wewe mwenyewe uangalie kamera.
Haji, niambie nani hawa?
Hawa ni baba zangu.
Ndio.
Wa kwanza anaitwa Kitwana Manara, maarufu. Kwanza alikuwa anaitwa Bapo wakati anadaka, baadaye akawa anaitwa Popat wakati anacheza namba 9. Alianza kucheza goalkeeper Cosmo, akaenda kucheza Faisal Mombasa na timu ya taifa anadaka Faisal na Cosmo na timu ya taifa, goalkeeper namba 1. Akaumia mechi ya Tanzania na Kenya bega, akaamua kucheza namba 9. Namba 9 kaanzia kuchezea Cosmo bado. Cosmo. Baadaye akacha timu ya taifa na Yanga namba 9. Kwa hiyo tena namba 2, goalkeeper na namba 9. Nilikuwa nafuatilia historia, ukiangalia idadi ya Mtanzania aliyefunga magoli mengi kwenye timu ya taifa kwa miaka yote na aliyecheza kwa muda mrefu national team, hakuna anayemzidi Kitwana Manara. Mwaka 60 kabla ya Tanganyika kuwa huru, yeye goalkeeper timu ya taifa, na walishinda Gossage, akapeleka kombe yeye na wenzio wachezaji Ikulu, gavana akiwa kama sijui Richard Campbell au Twining, one of them alikuwa ndo gavana wa mwisho wa Tanganyika. Huyu bwana yumo kwenye hicho kikosi, kacheza hiyo timu ya taifa mpaka miaka 77 78 yumo. Kwa hiyo ndio timu ya taifa 18 years mfululizo, na kacheza kwa goalkeeper, kaja kucheza na striker Mzee Manara, akamalizia Pani. Lakini kwa sababu yeye Yanga sana, katika Yanga Pani wachache walioondoka, yeye akarudi akaasi, akarudi timu yake ya Yanga. Wa pili Kitwana Manara, Sunday Manara, yeye alikuwa anajua jua piga piga chenga kidogo na nini, sio kama Kitwana yake, si ndio? Alikuwa midfield mzuri, amecheza timu ya Nkinya. Kuna timu moja pale Kariakoo ilikuwa maarufu miaka hiyo inaitwa Yankinya. Akacheza Yanga B, baadaye akacheza Yanga. Moja ya sifa yake kubwa ni kwamba ameanza kucheza mdogo sana Yanga. Yanga ile yenyewe ile, yani ameanza kucheza ndani akiwa na miaka 16 17. Na moja ya sifa yake kubwa ameanza kucheza timu ya taifa wakati yuko Yanga B. Yaani huku Yanga hajapata nafasi Yanga B, yeye yuko timu ya taifa. Kwa hiyo makocha Yanga akaona hii haiwezekani. Yaani anacheza Yanga B hapo anacheza timu ya taifa. Kwa hiyo sifa yake kubwa ya kwanza ameanza kucheza mdogo sana. Na amecheza kwa muda mrefu sana. Sasa hapa kuna kitu leo nataka nikifafanue, watu wengi hawakijui. Mchezaji wa kwanza, professional wa kwanza Tanzania, professional wa kwanza ni Kitwana Manara. Ametoka Cosmo akaenda kucheza Faisal ya Kenya, mchezaji wa kwanza. Na kuna professional wa kwanza kucheza Ulaya, vitu vinachanganywa hivi. Sunday Manara ni professional wa kwanza kwenda kucheza Ulaya, lakini professional wa kwanza ni Kitwana Manara aliyetoka Tanzania kwenda kucheza Kenya. Kwa hiyo bana, Sunday Manara amecheza Yanga kwa miaka mingi, amewapa mafanikio makubwa. Baadaye wakati anakaribia kuondoka, ndio miaka aloamua au alopata nafasi ya kwenda kucheza mpira Holland. Alianzia Denmark kidogo, baadaye akaenda Holland, baadaye Austria, Marekani, Dubai na baadaye akarudi Tanzania. Kule amecheza club moja maarufu sasa hivi nayo iko ligi kuu, ndio FC Heracles. Nilipenda kutembelea ndani mwaka jana, nilikwenda katika ule mji unaitwa nini? Almelo, mji wa Almelo. Lakini wa mwisho anaitwa Kasim Manara. Huyu bana yeye anaishi Belgium. Alikuwa Antwerp, sasa hivi yuko mji gani?
Yes.
Liege, yuko Liege. Ule mji anaocheza Samatta huko ndo anaoishi. Kaishi kwa miaka mingi lakini sasa hivi amehama yuko Liege. Hao imecheza.
Kwa level kubwa Sunday Kitwana. Tofauti yao na Kasim, Kasim ka perform katika level kubwa Europe. Amecheza UEFA mpaka final. Watu hawajui amecheza inaitwa Cup Winners' Cup. Sasa hivi lile kombe limeunganishwa linaitwa UEFA katika level kubwa, na walomuona kuna wale niliwaambia pale Kinambangi au Adolf Richard rafiki yao siku moja aliniambia Kasim Manara mmoja sawa sawa na Sunday na Kitwana Manara, yani unawachanganya plus changanya wao wawili ndo Sunday ndo Kasim. Wanasema kwa sababu kuna vitu alikuwa navyo Sunday tu, kuna vitu anavyo Kitwana tu. Sasa Kitwana Kasim kavichukua vya Sunday na kavichukua vya Kitwana ndo amevivaa yeye. Umeelewa tofauti yao ile? Kwa hiyo Kasim Manara mimi nimemuona, hawa wengine sijaona, nimewafaidi angalau mzee Sunday kidogo mazoezini kidogo mwisho mwisho na Dubai mwisho mwisho tena nishakuwa mzee mnene. Kasim nimemuona video zake, nimeona mwenyewe akicheza. Mimi kwa kweli katika macho yangu sijawahi kuona striker wa level yake Tanzania, sijawahi. Yaani katika hawa Tanzania niliwahi kuona mimi sijawahi. Kwa maana footwork, kwa maana skills, kwa maana ya nguvu, kwa maana ya kupiga, kwa kila kitu hamna anayemfikia. Na hiyo ni hata records zake zinazungumza hivyo. Sasa hivi anaishi Belgium, ameamua maisha ya Tanzania hawezi, lakini moja ya sifa kubwa ya huyu bwana sasa hivi alichonifurahisha, anaswali swala tano za fardhi. Sikuwahi kutegemea kumshuhudia babangu mdogo anaweza kuswali. Hiyo sijawahi kufikiria hata tone. Sijawahi, lakini sasa hivi anaswali swala tano za fardhi. Wanaomjua Kasimu wote wakisikia watashangaa, wanaomfahamu vizuri. Babangu mkubwa huyu, mara ya mwisho tulikuwa tunaenda kumzika mtu mmoja msikiti wa Makonde Kariakoo. Sasa naye pia swala naye kwa mbali, nikasema leo nitamkomesha. Nikaambia bwana mzee, kuna utaratibu wa dini ya Kiislamu na ilikuwa lazima akasalie hiyo maiti. Kama hujaswali miaka 5 mfululizo, siku ya kwanza unaingia kuna kiingilio. Kwa hiyo nilikalamba kama 50,000 ya kiingilio mpaka si kawatakumbuka basi miaka mingi. Lakini nashukuru wao wazee wangu wako hai, wana nguvu. Of course wote wana shida ya miguu. Wote wana shida ya miguu. Mzee wangu yule pale Bwini sijamtambulisha pale. Yule mtu muhimu sana. Anaitwa Kenny Manara. Yule ni mhariri wa mwanzo kabisa wa magazeti ya michezo Tanzania, ilikuwa maarufu wakati huo, lilikuwa top Dimba. Ilikuwa gazeti kubwa sana, na yule ndo alionyanyua Dimba. Ni daktari wa falsafa, msomi, ni PhD holder na mwalimu chuo kikuu. Ndio kaka yetu mkubwa katika femi, kwa maana ya Manara yule ndo kaka yangu mkubwa, lakini yeye yuko na anajua football kuliko mimi, kwa sababu amekuwa mwandishi yule, mimi bado nasoma, tena mhariri, tena wa michezo. Lakini sasa hivi kama hajui kitu hivi, na mimi ndo wakati mwingine namuelekeza mie, sio kwamba hajui, PhD holder nadhani hawezi kujua, lakini ndo style yake. Yeye ni mtu mtaratibu, mkimya, maneno yako kwenye maandishi, hayako kama mimi kwenye, tumegawana. Yeye fundi wa kuandika, mimi fundi wa mdomo. Lakini kaka yangu mkubwa tuko vizuri sana, mnaelewana sana, ndio mkubwa Manara. Manara. Lakini uzuri wa hao wote sasa hivi, ili wajitambulishe au watambuliwe, inabidi waseme mtoto mimi baba yake Haji au mimi kaka yake Haji. Ili watambulike lazima sasa Sunday Manara lazima aseme mimi ndio baba yake Haji Manara. Ili vinginevyo watu hawakujui. Kasim Manara sasa hivi anapita yule jana anachekesha, alikuwa Dodoma. Sasa alikuwa amesahau kitambulisho. Kanasa kwa Dodoma kusafiri na ndege kwa Maulidi. Anipigie baba mwanangu nishakwama hapa. Nini kitabani kwa meneja? Bao babangu mdogo ndo Kasim Manara ndo akamruhusu panda ndege. Wakati star alikuwa kuliko mimi. Ndo zama zinavyokwenda, sio? Basi asanteni ndugu zangu, mmepata nani nzuri.
Umemaliza jambo hilo, umelimaliza hilo, umelimaliza.
Bwana mzee una.